Mkurugenzi wa Jiji la Tanga Said Majaliwa amewataka watendaji wa kata na mitaa kuwahudumia watu katika kutatua kero zao. Amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Maweni alipokwenda kuzindua mradi wa maji uliodhaminiwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Islamic Help.
Mheshimiwa Diwani, umenialika hapa kufungua mradi, na kabla sijawashukuru wafadhili wetu nitamani niseme mambo machache. Wananchi wa Kichangani, ni mara yenu ya kwanza mnaniona, lakini mtaniona sana. Mimi sio mtu wa kukaa ofisini sana. Niombe tuzitumie ofisi zetu za kata, ofisi za watendaji wa mitaa. Lengo langu mimi ni kutatua kero zenu. Lakini pia watendaji wangu mpo hapa, niwaombe sana. Niwaombe sana. Tumepewa mamlaka hizi kuwahudumia watu. Na mimi sitaelewana na mtendaji ambaye hawahudumii watu. Kwa hiyo, na nimeshaelekeza, sitegemei mwananchi kutoka Kichangani kuja analalamika ofisi ya mkurugenzi wakati mtendaji wa mtaa upo. Tushirikiane kama kuna changamoto iko juu ya uwezo wako. Kwa hiyo wananchi, niwaombeni sana tupeleke kero zetu kunakohusika, lakini ukiona hauhudumiwi, ofisi yangu iko wazi masaa 24. Nitafanya ziara nyingi sana kwenye maeneo yenu. Nitaanza ziara mahususi ya kuja kwenye kata kusikiliza kero mimi mwenyewe. Kwa hiyo watendaji wangu wa kata, nitakapotoa ratiba yangu, yani siku nzima nashinda katani pale, mimi natatua kero mwenyewe. Nitakapotoa ratiba yangu, watendaji wangu naomba ziwafikie watu. Nikitoa tarehe na nyinyi mzishushe chini ili wananchi wajue kabisa mkurugenzi leo atakuwa katani pale. Kwa hiyo tunashinda pale, tunaongea, tunasemana, tunatatua ambayo yako juu ya uwezo wetu, tunayachukua, tunayapeleka ngazi zinazo husika. Hiyo ndio staili yangu mimi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Maweni Mheshimiwa Joseph Colvas amesema ni kwa muda mrefu amepata changamoto ya maji, hivyo ameshukuru taasisi hiyo kwa kuwaletea mradi huu wa maji pamoja na shule shikizi.
Hili eneo takribani kwa miaka yote halijawahi kuwa na huduma za maji. Maji huko hayajafika wala umeme. Na ndio maana unaona wafadhili wetu wametuwekea mfumo wa sola. Huku hakujafika maji wala umeme. Maji yako kama kilomita 2 kutoka hapa. Kwa hiyo wananchi wanafuata maji kule. Lakini shule ya msingi kuna takribani kilomita 7 mpaka 8. Mheshimiwa Mkurugenzi, ni declare mimi nimezaliwa huku na nimesoma hizo kilomita. Kwa hiyo mimi ni wa huku na hizo kilomita nimesoma kwenda shule ya msingi Maweni kule getini kule ulipotoka kwenye barabara ya lami. Kwa hiyo watoto wadogo wanatoka huku wanakwenda kule. Sasa hivi afadhali mji umekuwa. Kipindi kile kuna wananchi wachache, kulikuwa ni kidogo ni tabu ya makuzi na malezi ya watoto. Kwa hiyo hawa wafadhili wamekubali, wanatujengea madarasa 4. Tukitoka hapa Mheshimiwa Mkurugenzi, utakwenda hapo tu nyuma kama mita 700 kutoka hapa, na watatupelekea haya maji kule, kwa sababu hapa yatakuwa yanaserereka tu yenyewe kwenye eneo la shule. Ndio maana unaona pana matenki mawili, lakini wananchi watatumia haya maji pia. Lakini ndugu zetu Islamic Help wanafikiri watakueleza, nitawakaribisha hapa, lakini wanatujengea pia na msikiti. Hapo kuna msikiti wa kina baba, pana msikiti wa kina mama, naamini pia pana ofisi ya shekhe wetu atakayekuwa huku ili dua ziweze kuendelea, na mkurugenzi ukiombewa dua pamoja na rais wetu Mama Samia.
Sisi kama Islamic Help, sisi ni wadau na ni wadau ambao tunachangia jitihada za serikali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sisi tunaunga mkono serikali kwenye nyanja zote zikiwemo nyanja za kiuchumi na nyanja za kijamii. Islamic Help Tanzania tumekuwa tunatekeleza miradi mbalimbali, mheshimiwa, ikiwemo miradi ya maji kama hii, kujenga shule, hospitali, lakini vile vile pia tumekuwa tukisapoti kwa upande wa kusomesha mayatima. Kwa Tanga tu tuna mayatima zaidi ya 400 ambao Tunawasomesha katika shule ya Popatilali pamoja na shule ya Arafa, lakini kwa nje ya Tanga kwa mpaka sasa tuna mayatima zaidi ya 1000 ambao tunawafadhili katika masuala ya shule na masuala mengineyo. Lakini vile vile nilisema kwamba nimefurahi zaidi kukutana na ndugu yangu mchumi, kwa sababu vile vile pia tuna miradi ya ambayo imebezi zaidi kuwainua wananchi katika fursa au katika hali ya uchumi. Kwa kama tunavyojua, ili kwa wale wenzangu ambao kidogo ni wataalamu wa masuala ya maendeleo ya jamii na project plan, ili uweze kumuinua mtu, miongoni mwa sehemu nzuri ya kuweza kumuinua ni sehemu ya kiuchumi.
Salma Ramadhani, Tanga TV Online.